Willy Lusige, KTN News, Nairobi.
Wazazi ambao watoto wao walikuwa watahiniwa wa KCPE kwenye shule za kibinafsi wameisifu hatua ya serikali kuamuru kwamba watoto wote waliopata alama 400 na zaidi wajiunge na shule za upili za taifa. Wanasema hatua hiyo itachangia zaidi kupunguza ubaguzi ambao umekuwepo dhidi ya shule za kibinafsi hapa nchini Kenya.
Deborah Kiai na bintiye Jessica Baraka wamo chumbani mwao mtaani Tasia wakiendelea kusherehekea matokeo ya mtihani wa KCPE. Jessica alikuwa mwanafunzi bora katika shule ya msingi ya Tasia. Ombi la mama mzazi kwa ajili ya bintiye ni moja tu.
I'm really hopeful that she'll get into Alliance because that has been the only school she has ever talked about going to.
Yes, I wanted 430, so I hit my target.
Akiwa na msukumo wa kumpikwa aliyekuwa mwanafunzi bora shuleni humu mwaka jana, Jessica ni mmoja wa watahiniwa wengi kutoka shule za binafsi watakaojiunga na shule za upili za taifa kwa mujibu wa agizo la Waziri Fred Matiang'i.
I'm really very grateful to the government for seeing this and not necessarily punishing the parents who take the children to private schools.
There is no difference between a public child and a private child. They need to be treated equally because we use the same syllabus. The teachers are trained in the same colleges.
Katika shule Happyland mtaani Buruburu yupo mwanafunzi bora Chantel Njeri aliye na matumaini ya kujiunga na shule ya taifa ya Kenya High.
Schools of choice were Kenya High School, Pangani Girls and Bishop Gatimu, but I intend to go to Kenya High School.
Not a single child was caught cheating, and we are very, very happy about Matiang'i and the other management.
Wadau wa elimu wanaamini hatua ya serikali kupandisha hadhi ya shule kadhaa na kuzifanya za taifa itachangia zaidi ufanisi wa mpango huu utakaowezesha wanafunzi kujiunga na shule za taifa bila ya mapendeleo.
Originally, the national schools used to be 71. But then with the creation of centers of excellence, some of the centers of excellence grew up to become national schools. And that's why now we have more national schools.
Ingawa Waziri Matiang'i alisema matokeo ya KCPE ya mwaka huu yaliimarika zaidi kuliko mwaka jana, kauli kwamba shule za umma zimeanza kuchipuza na kuzipa zile za binafsi ushindani mkubwa imezua gumzo.
Very good students are going to register in public schools, and so their results will come up. And so the competition in future may be quite stiff.
Wazazi, walimu na wanafunzi katika shule za binafsi wanahisi Dr. Fred Matiang'i amezindua mchakato mwafaka wa kukabiliana na ubaguzi katika sekta ya elimu. Shadrack.